Nitaongea tu kwa kifupi kwa sababu mambo yanajielezea yenyewe, na kinachojielezea ni kwamba Jenifer Jovin almaarufu Niffer pamoja na Mika Chavala ambao alikuwa anashtakiwa kwa mashtaka ya kula njama za kutenda uhaini pamoja na uhaini wamefutiwa mashtaka leo hii mnamo tarehe 3 Disemba mwaka 2025. Wamefutiwa mashtaka na mkurugenzi wa mashtaka. Hapo awali tulishasema kwamba kwa mujibu wa sheria za nchi yetu almahususi kifungu cha 92 cha sheria inaitwa sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kama ilifanywa marekebisho mwaka 2023 sura ya 20 inampa mkurugenzi wa mashtaka mamlaka ya kisheria ya kufuta mashtaka yoyote katika mahakama yoyote hapa Tanzania. Kwa hiyo kwa kutekeleza madaraka yake hayo amewafutia almaarufu Niffer na mwenzake Mika Chavala, na mahakama kwa maana ya Mheshimiwa Arnold Lyamuya amewaachia huru unless wanashikiliwa kwa sababu nyingine za kisheria, lakini so far hatufahamu lolote ile ambalo hawa watu wanashtakiwa nalo, na tunapofahamu at least Niffer amesharudi nyumbani. Kwa hiyo tunashukuru kwamba at least ukurasa huo umefungwa kwa namna hiyo, ili sasa watu kama kuna kazi nyingine basi ziweze kwenda kufanyika sasa, lakini at least safari hiyo ya Niffer na Mika Chavala imeisha kwa namna hiyo. Kwa tunashukuru kwamba jahazi hilo limeweza kufika katika ukingo wake katika namna hiyo.
Labda Kibatala, kifungu ambacho kimetumika kumwachia Niffer leo ndio hicho hicho kifungu ambacho kilitumika kuwaachia wale watuhumiwa wengine wiki iliyopita. Labda kipi ambacho DPP amekibaini sasa, kwa nini asingewaachia kipindi kile anakuja kuwaachia leo?
Namba moja ni yes, kifungu ni hicho hicho cha 92 kidogo cha kwanza cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai ambacho kilitumika pia kuachia wale washtakiwa wengine ambao waliachiwa kwa makundi kadhaa hapo awali, na pengine kama kutaendelea kuwa na cases nyingine za namna ambazo ziko mahakamani, bila shaka kama na wao watafutiwa mashtaka watafutiwa kifungu hicho hicho. Kwa kifungu ni hicho almahususi. Kuhusu reason ya DPP kwamba kwa nini alistaga, aliwaachia kwa mafungu, kama nilivyosema, bahati mbaya sheria imempa mamlaka yeye, na bahati mbaya sheria haimuhitaji kutoa sababu. Kwa labda mtu sahihi zaidi kwenye mazingira haya ni yeye mwenyewe aseme namba moja, kwa nini labda amewachia kwa mafungu namna hiyo, na vitu ni vingi vya kisheria vya kimantiki, lakini mimi kama wakili nafurahi tu kwamba hawa ndugu wawili ambao ndio walikuwa wamebakia ni ndugu kwa sababu wamekuwa ndugu walipokutana sasa. Kwa hawa ndugu wawili wameachiwa, na kama nilivyosema watakuwa sasa wanakwenda kufanya shughuli zao mbalimbali za ujenzi wa taifa, na sisi sasa kama nilivyosema tutapata nafasi ya kufanya mambo mengine, ili sasa la kina Niffer na Mika Chavala tunakuwa tumelitua kwa namna ambavyo tumelitua. Kwa tunashukuru kwamba kipande hicho kimeisha kwa namna hiyo.
Na washtakiwa ambao walitolewa mwishoni mwa mwezi Novemba waliambiwa pia waje waripoti tena baada ya muda kadhaa. Vipi kwa Niffer na yeye alivyoachiwa leo anatakiwa ripoti tena kituo cha polisi ama amemalizana moja kwa moja?
Ni mambo tu hayo kwa utashi wangu ni mambo tu ya logistics. Kuambiwa kwamba mtu uende ukaripoti ni mambo tu ya logistics kwa ajili ya kuweka kumbukumbu huko mbeleni, lakini sioni kama hiyo inaathiri uhuru ambao wameupata kwa kutumia hicho kifungu ambacho kimetumika. Kwa hiyo kama nilivyosema, hata kama watapaswa kwenda kuripoti, no problems, wanao mawakili ambao labda watawasindikiza kama ambavyo wao wengine nao pia wamepata huduma hapa na pale kwa ajili ya kusindikizwa. Kwa hiyo sioni kwamba kuna kitu kikubwa sana katika eneo hilo la kuripoti, ni mambo tu ya kawaida. Naomba tufike mwisho, sijisikii vizuri.
Kwenye kifungu cha mwisho, kifungu cha 92 ambacho kimepelekea kuachiwa, kuna masharti moja kwa moja ya msingi kwa mtuhumiwa akiwa afanye kipindi hichi?
Hapana, kama nilivyosema, kifungu kinasema tu mkurugenzi wa mashtaka anaweza kufuta kesi yoyote iliyopo katika hatua yoyote katika mahakama yote hapa Tanzania, na hapaswi kutoa sababu zozote. Sasa hiyo tu tafsiri yake ni kwamba hata hayo masharti basi hayapo, maanake yani kifungu hakiweki masharti, kinasema tu kinampa mamlaka muda wote kabla ya hukumu anaweza kufuta Mashtaka yote na ndivyo ilivyofanyika. Kwa kifungu, narudia tena, hakitoi masharti yoyote. Kwa kama mahala popote pale mtu atataka kuweka masharti, hayo ni masuala mengine ambayo sasa hayahusiani na kifungu husika. Hizo zitakuwa ni arrangement sasa zingine kabisa ambazo hazihusiani na kifungu husika, na tutaona kama hayo yatajitokeza, tutaona namna gani ya kushughulika nao, kwa sababu mambo ya sheria yanatibika na kujibiwa na sheria.
Swali la mwisho, mpaka sasa ni washtakiwa wangapi ambao bado wanaendelea kushikiliwa na mahakama?
Bahati mbaya sina takwimu sahihi, lakini hawashikiliwi na mahakama actually. Mahakama kazi yake kwenye kesi za uhaini ni kufacilitate kitu inaitwa tu committal process. Kwa mahakama haiwashikilii. Kama yupo mtu anayewashikilia ni yule ambaye aliwashtaki na ndo huyo huyo ambaye labda ndo mmeona ametumia kifungu hicho kuwafutia mashtaka. Kwa mahakama haimshikilii mtu, lakini idadi kamili I have to check, lakini wapo baadhi hapo juu, lakini wanawakilishwa na mawakili wengine, kwa sababu tuligawanagana majukumu. Kesi zangu zilikuwa ziko tatu. Kundi la kina Niffer, walikuwa mbaki wawili kina Niffer, kwa kuna kundi la wengine nishawataja kina Pauline Liza na Benedetta Pallangyo, hawa walishatoka. Kwa nilikuwa tumebakiza hawa tu kundi la Niffer na Mika Chavala, na kwa kuwa kama nilivyosema wametoka sasa na wao, basi na sisi tunapata nafasi ya kufanya sasa labda mambo mengine. Asante.
Wengine wako
Niffer, unajisikiaje?
Niffer, unajisikiaje?
Jamani,
Pole kwanza. Pole.
Alhamdulillah, asante.
Umetoka, unajionaje kiafya?
Jamani, nitaanguka.
Unajisikiaje kwa sasa?
Mimi niko vizuri.
Una nini cha kuambia Watanzania?
Mimi ninachoweza kuambia ni kwamba Allah sallahu bihakamil hakimin. Kidogo nianguke. Jamani. Asante mama. Nashukuru sana. Tutakutana baadaye kidogo mama, eh? Ah. Jamani, msiumie.
Hongera mama.
Thank you.
Hongera.
God bless you. Thank you so much.
Wamekuacha salama hapo kwenye mlango wewe?
Mungu awabariki, awaongoze, awazidishie. Thanks to Tanzanians wote walioniombea. Mungu awabariki sana.